Ubomozi wa majumba katika eneo la Mavoko unapoendelea, viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Machakos wamejitokeza kimasomaso na kupinga ubomozi ule, hapa wakidhihirisha masikitiko yao kwa kile wanasema ubomozi ule ulitekelezwa bila ilani na mashauriano. Hapa wakimshauri Rais William Ruto kuamrisha kusitishwa kwa ubomozi ule ambao umewaacha wengi bila makao.
Wish to register our disappointment with his administration in the manner that without notice and consultation, the government has undertaken demolitions of private property, churches, and schools of the residents of Mavoko in Machakos County. His Excellency the President and the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya should forthwith order an immediate cessation of the demolitions in the interest of national security, peace, and in an effort to solve the current humanitarian crisis in Mavoko.
Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki, viongozi wale wameitaka serikali kuwafidia waliobomolewa majumba yao. Aidha, wamebaini kuwa wakazi wa Machakos wanahisi kuwa wamebaguliwa, kwani Rais Ruto na naibu wake Gachagua waliahidi kusitishwa kwa masuala ya ubomozi katika pande nyingine.
That the people of Machakos feel discriminated against because the president and his deputy are on record promising to stop such inhuman demolitions in other parts of the country, that the affected persons must be compensated because by allowing the construction of homes, churches, schools, and the provision of electricity, water, among other amenities, is a testimony that the government implicitly sanctioned the settlement.
Kwa upande wake, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amemtaka rais kuwafurusha wale ambao anasema walimpa taarifa isiyofaa kuhusu shamba lile la Mavoko.
What I'm telling the president, sack all of them and get proper people who can give you proper advice. Hawa walikuja kukwambia maneno huko na nataka uchunguze rais. Na unajua mimi siongeagi bure na siogopi. They lie to you. Come and get proper information. Na hao wengine wanakupatia hiyo information ndio wako huko ndani, ndio wanafanya hii maneno yote. Hata hao wako Portland. Hapo Portland nao wafanyikazi wa hiyo Portland wanajua nini ilikuwa inaendelea.
Siku ya Alhamisi, mahakama ya Machakos inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu iwapo ubomozi ule utasitishwa au la. Zablon Macharia, Undugu TV.